Na mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni hapa nje kabisa kwenye viunga vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Mwananchi Digital imetia kambi kuzungumza na waheshimiwa wabunge kutaka kujua pengine hasa kuhusiana na ruhusa ya mikutano ya kisiasa pamoja na kuanza kwa mikutano ya kisiasa kwa baadhi ya vyama mbalimbali. Pengine hali ipoje hasa majimboni huko ambako wao wamekuwa wakifanya siasa, lakini pia ni nini mtizamo wao kiujumla juu ya hili? Hebu wasikie waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa, karibu. Pengine mheshimiwa, pengine kwa niaba ya watazamaji wetu pengine wangependa kufahamu kidogo, lakini pia sasa unaonaje hasa baada ya mikutano kuruhusiwa, hii mikutano ya kisiasa, pengine hali ikoje hasa?
Mimi naitwa Christopher Ole Sendeka, mbunge wa jimbo la Simanjiro mkoani Manyara. Wananitaka nijibu hoja kwamba hali
ya kisiasa sasa
baada ya kuruhusiwa kwa mfumo wa vyama vingi, kuruhusiwa kwa mikutano ya vyama vingi nchini. Jambo la kwanza ni kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia inayoongozwa chini ya mfumo wa sasa wa vyama vingi vya siasa. Na uamuzi huu tuliofanya mwaka 92 baada ya ripoti ya Tume ya Nyalali. Tulikusudia Tanzania ipate mawazo mbadala, lakini ipate sera mbadala kutoka kwenye vyama vya siasa vinavyojengwa na vilivyopitishwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vingi. Ni dhahiri basi kwamba imani yangu ni kwamba fursa hii ambayo mikutano ya hadhara imeruhusiwa ya vyama vya siasa, vyama vyote vyenye usajili wa kudumu na hata zile ambazo zina usajili wa muda na vitakavyokusudia kuundwa, jambo la kwanza wajue dhahiri kwamba kuruhusiwa kwa mikutano hii itakuwa ni fursa ya kila chama cha siasa kuendelea kufanya kazi kwanza ya kuimarisha vyama vyao. Kila chama kina wajibu wa kujiimarisha chenyewe kwa maana ya kufanya kazi ndani ya chama, lakini pia kila chama kina wajibu wa kujitangaza kwa maana ya kutangaza sera yake, itikadi yake, malengo yake ya msingi. Lakini haya yote yanawezekana pale ambapo chama kimedhamiria chenyewe kwanza kujijenga kama chama. Kwa sisi wa chama tawala tunajua tuna wajibu wa kufanya kazi ndani ya chama, kwa maana kuna kazi ya chama ndani ya chama, lakini kuna kazi ya chama nje ya chama ndani ya umma. Kazi ya chama ndani ya chama ni pamoja na kukijenga chama katika muundo wake, demokrasia yake ya ndani, lakini kuendelea kutoa elimu ya ufahamu juu ya itikadi, falsafa na malengo ya msingi ya chama chako. Lakini kazi ya chama nje ya chama ndani ya umma ni kutangaza uzuri wa chama chako, uzuri wa sera za chama chako ndani ya umma ili umma uweze kukufuata. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kwamba vyama vya siasa vitumie nafasi hii kujenga vyama ambavyo vitajitambulisha na itikadi ambayo itauzwa kwa wananchi, chama ambacho kitajitambulisha kwa sera, chama ambacho kitajitambulisha kwa malengo ya msingi, lakini chama ambacho kitazungumza kwamba iwapo mtatuchagua, sera zetu hizi zitawatoa Tanzania kutoka katika hali moja ya maisha na kuwapeleka katika hali nyingine. Kwa hiyo hapa tunachoangalia ni nguvu ya hoja zinazoelezwa na viongozi wa vyama vya siasa pale wanapokwenda kukutana na umma, sio hoja ya nguvu. Kwa hiyo ni fursa pia Watanzania kutoka vyama mbalimbali vya siasa kuendelea kupingana bila kupigana. Ni fursa ambayo itaweka pia mahusiano mema kati ya vyama vya siasa, kuonana kama ni ndugu, ni marafiki na wote ni Watanzania wenye ajenda moja ya kuitoa Tanzania katika hali iliyo nayo sasa na kuipeleka katika hali iliyo bora zaidi. Kwa sababu mwisho chama cha siasa kinakubalika kutokana na chama hicho kuendelea kuwa mtetezi wa kuaminika wa maslahi ya wale walio wanyonge katika taifa hili ambalo bado ni taifa lenye watu maskini. Kwa hiyo hatutarajii vyama hivi vije na sera ambavyo vitakuwa vinazungumza maslahi ya nchi zingine badala ya kujielekeza kujitambulisha na wenye kura ambao watawapeleka madarakani. Kwa sababu mwisho wa siku vyama vya siasa vinataka uongozi wa kukamata dola, kushinda uchaguzi na kukamata dola na kuongoza nchi. Mnaweza tu kuongoza nchi baada ya kupata ridhaa ya wenye nchi, na ridhaa ya wenye nchi inapatikana pale ambapo chama hicho kinajitambulisha na umma wa walio wengi ambao kwa sasa ni wakulima, wavuvi, wafugaji na wafanyakazi wa nchi hii. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kuomba viongozi wa vyama vya siasa wajenge vyama, wasijenge vikundi vya matukio, wasihangaike na matukio yanayotokea.
Kwa sababu unapoendelea kutafuta umaarufu kwa kuangalia matukio au makosa yanayotokea, ukafikiri ndio hapo unapatia mtaji, mtaji huo haudumu. Unaweza ukapata ushabiki wa muda mfupi, lakini ndani ya muda mfupi ujao wananchi watakapo tatizo hilo likishatatuliwa, maana yake wananchi wanabaki kukutizama kama ambavyo siku zote walikuwa wanakutizama huko nyuma. Kwa hiyo ni vizuri vyama vijijenge, kwa maana ya kujenga vyama vya siasa.
Mheshimiwa mbunge, wewe ni mbunge na kawaida mbunge ni mwanasiasa. Tunapozungumzia hali ya siasa, pengine wanasiasa ndo wanajua pengine sasa huko majimboni hali ikoje hasa baada ya kuruhusiwa kwa kampeni?
Hali iko shwari, iko kama kawaida tu, ukizingatia kwamba CCM na serikali yake chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan sio kwamba imeruhusu mikutano hii ya kidemokrasia kabisa ifanyike kama shinikizo. Hapana, wamekubali mfumo huu kwa sababu CCM inaamini katika demokrasia ya kujikosoa na kujikosoa. Ndio maana katika mwongozo wa CCM wa mwaka 70 na wa mwaka 81 unasema kujikosoa na kukosoana ni silaha ya mapinduzi. Na inasema kukiri upungufu si dalili ya kushindwa bali ni ishara ya kujiimarisha. Lakini mwasisi wa chama hiki hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere alichukua muda mzima wa kuandika kitabu kinachoitwa Tujisahihishe. Maana yake ni kwamba tupate fursa ya kujikosoa na kuyakubali madhaifu yetu na tujirudi ili tuweze kwenda kuweza kujikosoa pamoja na anayekukosoa usimuone kama ni adui. Kwa sisi kama chama tawala ni fursa, tunayo fursa ya kupokea mawazo mbadala, changamoto na mitizamo kutoka kwenye vyama vingine vya siasa, na hoja zile ambazo zitaonekana zina msingi tutazichukua kuzifanyia kazi, kwa sababu wanaosema hayo ni Watanzania ambao nao wanatarajia serikali ya CCM na CCM yenyewe wahudumie, kwa sababu sisi ni chama tawala. Kwa hiyo hapa kuna makundi mawili. Lipo kundi ambalo lina dhamana ya kukosoa kwa miaka hii mitano, liko kundi ambalo lina wajibu wa kukubali wa kupokea kukosolewa huko na kujisahisha ili kuweza kutoa huduma tarajiwa kwa wale ambao walituweka madarakani. Kila mwananchi aliyekaa kwenye mstari wa kupiga kura, akapigwa na jua, akapigwa na mvua, lakini akapoteza muda wake kufanya shughuli zingine za kiuchumi, si kwa kupiga kura, alikuwa na malengo. Malengo katika ngazi yake binafsi, malengo katika makundi yao ya jamii na malengo kama taifa. Bila shaka malengo hayo lazima yaendelee kupimwa na wananchi na vyama vya siasa na kuikumbusha chama kilichoko madarakani na serikali yake kwamba mliahidi haya, hamkutekeleza haya. Chama tawala lazima kijielekeze kutekeleza ahadi zake na serikali yake itekeleze ahadi zake, na pale inaposhindwa iwajibike kutoa taarifa kwa wananchi kwamba wametekeleza 1, 2, 3, lakini 4, 5 hawakuweza kutekeleza kutokana na 1, 2, 3. Kwa lazima tufike mahali ambapo kila mmoja atatimiza wajibu wake. Kwa hiyo hili si jambo jipya. Kwanza uhuru wa mikutano ya hadhara na uhuru wa vyama vya siasa upo kwa mujibu wa katiba, na kwa maana hiyo sioni kama kuna jambo jipya lililotokea kikubwa sana. Sioni.
Mheshimiwa, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa sasa. Mwaka huu unaofuata mpaka kuelekea mwaka 2025 ambapo tutaenda kwenye uchaguzi mkuu. Pengine hali wewe unaionaje?
Unajua mimi naona tunakwenda vizuri sana. Kwanza nimeshukuru kwamba vyama vimepewa uhuru wa kufanya kazi ya kisiasa mwanzoni tu mwa kuanza mwaka huu 2023. Kwa hiyo wana 2023 wote na watakuwa ni fursa yao kujiandaa kwa 2024 kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Sitarajii makubwa au mabadiliko makubwa kwa sababu uhalali wa chama kilichoko madarakani unajengwa na performance na utendaji wa serikali iliyoko, serikali yake. Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imewagusa wananchi wa hali ya chini katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo katika sekta ya afya, sekta ya maji na katika miundombinu ya barabara na umeme. Ni imani yangu kwamba Watanzania kama kawaida wao ni waungwana, kwamba jema hulipwa kwa jema. Kwa hiyo mema yanayofanywa na serikali ya Samia Suluhu Hassan ya Chama cha Mapinduzi yatalipwa, matokeo yake yataonekana katika uchaguzi wa 2024. Lakini lazima tuseme kwamba chama tawala lazima kiendelee kupata ushindani halali katika mazingira halali na upinzani, ili demokrasia yetu iliyojiwekea kwenye katiba iendelee kusimama.
Asante sana mheshimiwa, pengine neno lako lingine kama unalo.
Rai yangu labda nitoe tu rai kwamba toe rai yangu kwa viongozi wa vyama vya siasa kutumia fursa hii kujenga umoja na mshikamano katika taifa.
Watumie walio kwenye upande wa upinzani waendelee kuikosoa serikali iliyoko madarakani na kuikosoa chama tawala, tena waikosoe kabisa saa zote wanapoona kuna haja, lakini kwa lugha ya staha. Na wakati huo huo chama tawala kisione kwamba kila kinachosemwa na upinzani ni jambo baya, waichukue kwa mtizamo chanya kwamba kama lipo jambo ambalo linawagusa wananchi halijapatiwa ufumbuzi, tulichukue kwa namna chanya, tuyatekeleze hayo. Kwa mwisho wa siku anayetekeleza ni serikali ya chama kilichoko madarakani, na atakayepata political mileage, atakayepata kuungwa mkono ni yule ambaye ametekeleza. Lakini upinzani nao utakuwa umetimiza wajibu wao wa oversight, wa kuishauri serikali kuungana na bunge na taasisi zingine kuiambia serikali rekebisheni 1, 2, 3. Lengo ni tubaki na Tanzania moja ambayo tumenuia mamoja na katika mazingira ya mfumo wa vyama vingi vya siasa tuliokubaliana.
Mheshimiwa, pengine kwa niaba tu ya Watanzania tungependa kufahamu pengine kwa majina na utuambie pengine unatoka wapi na hali ikoje sasa kwa namna ambavyo unaona toka kuruhusiwa kwa shughuli za kisiasa.
Asante. Mimi naitwa Priscus Tarimo, ni mbunge wa jimbo la Moshi mjini, na kwa kweli mimi labda nikupe tu historia. Mimi nimekuwa diwani miaka 10 pale Moshi mjini, na wakati huo tulikuwa mchanganyiko wa madiwani wa CCM na madiwani wa Chadema, na tulikuwa tunafanya siasa kama kawaida. Kwa hiyo hakuna kubwa lilobadilika haswa kwa Moshi mjini, kwa sababu Moshi mjini watu wanaangalia kazi inayofanyika. Na sina wasiwasi kwa kipindi hiki nikilinganisha na vipindi vya nyuma. Kipindi hiki kwa kweli tumepata fedha nyingi sana za mradi. Na kupatikana kwa fedha nyingi za mradi inategemea na aina ya mwakilishi aliyopo kwa muda huo, lakini pia na chama kilichopo. Kwa haya mabadiliko ambayo yameonekana kwa hiki kipindi, nina imani wao watakuja na maeneo ya ziada ya kufanyia kazi, lakini sio kuja na hoja za kutokuwa kumefanyiwa kazi. Changamoto zilizopo ambazo nyingi ndizo watakazozungumzia na wameshaanza kuzungumzia wenzetu ni changamoto ambazo ni za kidunia. Benki ya Dunia mwaka jana ilitangaza wakati mwisho wa mwaka kwamba mwaka 2023 utakuwa mgumu zaidi, kwa maana ya kwamba hali ya kiuchumi, na sababu zilitajwa. Sababu za kwanza ni yale madhara ya uviko 19 na lockdown kwenye nchi nyingi, haswa nchi zile ambazo zinazalisha kwa ajili ya kuuza nje zaidi, lakini vile vile madhara ya vita ya Ukraine na Urusi ambayo imesababisha kupanda kwa gharama za mafuta, lakini pia upungufu wa nafaka duniani kwa sababu kwa maana ya chakula, kwa sababu Ukraine ni mmoja wa mzalishaji mkubwa wa chakula.
Maana chakula.
Pamoja
Pengine mheshimiwa, hii sasa itaathiri shughuli za kisiasa?
inaathiri siasa, inaendana na mahitaji ya watu. Mara nyingi siasa inakuwa ngumu kutokana na ugumu wa maisha, na ugumu wa maisha unapokuwepo ndipo watu wanaposhawishiwa. Sasa ni kwa sababu ugumu wa maisha wa sasa ni sababu ya viongozi waliopo, kitu ambacho kuna wakati inaweza ikawa kweli, lakini kwa wakati halisia wa sasa sio ukweli, isipokuwa na serikali yetu pia inafanya vizuri sana. Kwa hiyo lakini pia mimi kwa maoni yangu binafsi ni muhimu sana kuwepo kwa mikutano hii ili tujue pale ambapo hatufanyi vizuri sana. Tunaweza kuwa tunafanya vizuri maeneo mengi, lakini tungependa kujua pale ambapo hatufanyi vizuri sana ili tuweze kupatupia jicho, lakini kuweza pia kupata mawazo mbadala katika kuongoza nchi yetu. Si lazima kwamba vyama mbadala vinataka dola, saa nyingine vinataka kukosoa ili serikali iweze kujua pale ambapo inaweza kujirekebisha. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na la kupongezwa.
Mheshimiwa, mkoa wa Kilimanjaro umesema unatoka Moshi, ni moja ya mikoa ambayo imefahamika kwa kuwa na upinzani mkubwa sana baina ya chama ambacho kinatawala kwa maana ya CCM pamoja na vyama vingine. Toka kipindi kile wanakuambia TLP, kabla ya hapo NCCR Mageuzi, wakaja Chadema pamoja na vyama vingine vya upinzani. Pengine sasa hali ikoje kwa wewe ambaye umetoka kule jimboni hivi karibuni?
Mpaka sasa hakuna tofauti yoyote kwa sababu hawajafanya mkutano na hawajaja na hoja ambazo ni localized. Kipindi watakapofanya mikutano Wakaja na hoja zinazohusu maeneo husika, tutaweza kuona mwenendo wa siasa kwa wakati huo. Lakini kwa sasa nataka nikuhakikishie hamna tofauti yoyote. Of course wanazunguka na bendera zao, wamekuwepo. Na bahati nzuri yale maeneo yetu tunaishi kwa kuingiliana. Unajua mkoa wa Kilimanjaro ni mkoa mdogo ambao society yake ni society inayohusiana. Kwa hiyo ni watu ambao tunaishi nao kila siku. Kwa hiyo hizi opinion, kwa mfano wakati wote ambao mikutano ipo, kuna makundi ya mitandao ya kijamii ambayo ni ya upande huu wa kaskazini yana mijadala ya moto kabisa kuhusiana na issues zote zinazokuwa zinaendelea hapa nchini kwa kipindi chote. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo, na ninataka nifungamanishe swala moja, literacy level ya eneo pamoja na uchangamfu au hekaheka za kisiasa. Mahali ambapo watu wanauelewa mkubwa zaidi, wana exposure zaidi, literacy level yao ni kubwa, ujue pia na shughuli za kisiasa nazo zinakuwa active zaidi, na mfano wa maeneo hayo ni mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo sisi kule tunaenda kushindana kwa hoja na sio kwa ushabiki. Ndio.
Kwa Mheshimiwa, sasa neno lako la kwa huu mchana siku ya leo pengine la kuwaambia wa Tanzania, wana Kilimanjaro, wana Moshi.
Mimi nataka niwaambie Watanzania kwa ujumla, wana Moshi, wana Kilimanjaro, shilingi ina pande mbili na pande zote zina manufaa. Nchi ya Uchina haina siasa ya ushindani, lakini ndio nchi ambayo inaongoza kwa uchumi sasa hivi. Kwa hiyo huwezi kusema siasa ndio imesababisha ule uchumi wao ukawa mkubwa peke yake. Ni vitu vingi vinavyosababisha maendeleo yanakuja, ni vitu vingi vinavyosababisha. Kwa hiyo unaweza ukamwangalia Mchina, hana siasa za ushindani, lakini amepiga hatua kubwa sana kimaendeleo kitaifa kwao, lakini kimataifa sasa hivi wanataka kuchukua namba moja duniani. Upande huu kuna mtu kama Marekani ambaye ni democratic, ambaye naye ameruhusu hizo siasa. Na debate inakuja, waliruhusu kipindi gani? Kipindi kile wanakuwa au wamekuja kuruhusu huku. Kwa hiyo kuwepo na siasa ya vyama vingi na kuto kuwepo, bado kukiwa na viongozi waadilifu, nchi itapiga hatua sana.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa, pengine kwa niaba tu ya watazamaji wetu tungependa kufahamu wewe ni mbunge unaitwa nani, ni mbunge wa wapi, na utuambie pengine baada ya kuruhusiwa sasa kwa hii mikutano ya kisiasa kwa mara hii kuanza, pengine kwa mtazamo wako hali unaionaje? Na
Naitwa Katani Ahmed Katani, mbunge wa jimbo la Tandahimba. Binafsi kwa mtizamo wangu, moja ni mpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuruhusu vyama shindani kufanya mikutano ya hadhara, kwa sababu moja, mkiwa nyie tu watu wa serikali moja, kuna wakati mnaweza msijikosoe. Sasa swala la kuruhusu mikutano ya hadhara, moja, Mheshimiwa Rais amefanya jambo moja kubwa kwa maendeleo ya taifa letu, kwa sababu unaporuhusu washindani wako kusema yale ambao wanaona hayafanywi na serikali, yanakupa fursa pia serikali kufanya vizuri zaidi. Yaani sawa na mfereji wa maji, ukiyazuia maji utakapotaka yaanze kupita pembeni, maanake utakuwa umeshindwa kufanya yale ambayo ni mazuri sana. Kwa hiyo kitendo kilichofanywa na Mheshimiwa Rais ni kitendo cha kiungwana na kitendo kikubwa ambacho kitaifanya serikali kufanya vizuri zaidi. Kwa kimtizamo wangu mimi kama mbunge ninayetokana na Chama cha Mapinduzi, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa alizozifanya za kuruhusu vyama vya ushindani kwenda kufanya siasa kule, kutuambia mapungufu yetu, na baada ya kutuambia mapungufu tuna uwezo wa kurekebisha na taifa likasonga mbele.
Mheshimiwa Katani, wewe ni mwanasiasa, Mheshimiwa mbunge ni mwanasiasa na unatoka jimboni, pengine hali ikoje sasa huko kwenye siasa sasa baada ya hii mikutano kuanza na nini, pengine hebu tuambie hasa hali namna ambavyo ipo,
Bahati njema kwa sababu Mheshimiwa Rais na serikali yake wanafanya mambo makubwa, hali ni shwari kabisa, kwa sababu hawana ajenda. Ukija kwangu Tandahimba tulikuwa tuna umeme, sasa hivi umeme tumeshawasha. Ukija Tandahimba tulikuwa tuna barabara za lami, kuna barabara za lami tumeweka na mataa barabarani. Wananchi walikuwa na matatizo ya maji, kuna maji yanatoka Tandahimba. Kwa hiyo wapinzani wanapokuja kwenye jimbo ambalo Mheshimiwa Rais ashaleta miradi lukuki, hakuna hoja ya msingi ya kusema. Umeona juzi tu hapo Mheshimiwa Rais anasaka mpaka form 6 huko ada ni bure. Kwa hiyo hoja za msingi za kusema kwamba wanaweza wakaitikisa serikali ya CCM hazipo. Kwa hiyo mimi nampongeza tena Mheshimiwa Rais kwa hatua aliyoichukua ya kuwaruhusu hawa washindani wetu kuja kufanya siasa.
pengine neno lako la kuambia sasa wana Tandahimba kule, Watanzania kiujumla, kama mheshimiwa mbunge nini?
Kwanza Watanzania nawaambia taifa hili ni letu sote. Hata hao washindani wetu ni taifa lao. Yale mapungufu wanayoona ni haki yao kuyasema.
Ili sisi ambao tuko serikali ya Chama cha Mapinduzi tunaweza kuirekebisha mambo yetu. Lakini kwa Wanatandaimba niwaambie mambo ni mazuri na Mheshimiwa Rais anaendelea kuleta miradi ya maendeleo. Tuendelee kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Asante sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Idi, mimi nakufahamu, lakini pengine kwa niaba ya watazamaji wetu wa Mwananchi Digital pamoja na wengine, ungejitambulisha kwa majina yako, pengine na unatoka jimbo gani hasa, utuambie mheshimiwa, pengine hali ya kisiasa unaionaje baada ya kuruhusiwa kwa mikutano ya kisiasa?
Sawa. Mi naitwa Idi Kasimu Idi, ni mbunge wa jimbo la Msalala, wilaya ya Kahama. Kimsingi ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu mikutano ya vyama vingi. Na niseme tu mimi kama mbunge ninatokana na Chama cha Mapinduzi tumejipanga vizuri kukabiliana na kujibu hoja mbalimbali ambazo zitakazoibuka. Na kimsingi utaangalia wapinzani wetu na hao wenye vyama vingine kimsingi kutokana na ajenda walizokuwa nazo nyingi tumezijibu na nyingi zimefanyiwa kazi. Kwa hiyo ninaamini kabisa tulivyojipanga tutaenda kwa facts kwa sababu mambo mengi yamefanyika. Ukija kwenye sekta ya afya kwenye jimbo langu mimi la Msalala utaona tuna zahanati zaidi ya 34 tumemaliza kwa mkupuo. Tuna vituo vya afya zaidi ya 4 vinanyanyuka. Tuna shule mpya ambazo zimejengwa chini mpaka juu, shule mbili ambazo moja imeletewa milioni 600 na nyingine imeletewa milioni 570. Fedha za madarasa ni kibao. Tunajenga chuo cha nursing, tunajenga VETA zaidi ya bilioni 3, umeona. Lakini pia kubwa zaidi tuna barabara inayotoka Kakola mpaka Kahama ambayo imekosti zaidi ya kiasi cha shilingi dola milioni 40. Kwa utaona kwenye sekta ya miundombinu kama mabarabara fedha nyingi zimekuja na mabarabara mengi tumeyafungua. Leo utaona kata ambazo zilikuwa haziwezi kufikika zimeweza kufikika, kata ya Jana, kata ya Mwaruguru na maeneo mengine mengi. Lakini kwenye sekta ya maji utaona asilimia zaidi ya asilimia 80 miradi ya maji imekuja na inatekelezeka na makandarasi wako site. Kwa hiyo manake sisi kazi yetu ni kupiga yena yena tu, hatuna hoja za kujibu na wala hatuna hoja za kupambana na hao watu, isipokuwa labda kama watakuja na hoja za kumchambua mtu maisha yake binafsi. Lakini pia tumejipanga, tuko vizuri, tumejipanga, tunaweza kukabiliana kwa namna yote ile. Kwa hiyo tunasubiri tuone outcome yake na tuko tayari kupambana.
Mheshimiwa mbunge, ukiwa mbunge wewe ni mwanasiasa, typically mwanasiasa, hebu tueleze sasa baada ya kuanza kwa mikutano hii tumeona wenzetu CUF wamefanya mikutano, Chadema pia wamefanya mikutano, lakini kwa upande wa Chama cha Mapinduzi hatujashuhudia mikutano ikifanyika. Hebu tuambie sasa, tumeshuhudia tu pengine zile kamati za siasa zikipita kukagua miradi pamoja na nini. Hebu tuambie sasa pengine hali ikoje hasa huko majimboni huko ambako hasa mnakutana na wananchi, pengine hali ikoje hasa?
Mimi niseme hali ni shwari, tunaendelea. Changamoto za pale na pale hazikosi. Kama unavyofahamu hata wewe kwenye familia yako huwezi kumaliza changamoto zote zilizopo kwenye familia yako. Kwa kuna changamoto zipo ambazo changamoto hizo ndio zinatufanya sisi sasa viongozi ambao tumeaminiwa tuweze kuzifanyia kazi. Kwa hiyo hoja ya kwamba wao wamefanya mikutano ya hadhara lakini sisi tunafanya mikutano ya kukagua miradi, maana ndio mikutano ambayo tunaifanya kwa sababu sisi kama viongozi, kama wabunge, kwa niaba ya chama tumefanya mikutano ya hadhara mingi. Ukiangalia kwa mfano kama mimi kwenye jimbo langu nimefanya mikutano kuanzia nimemaliza vijiji vyote, lakini sasa ninaenda kwenye vitongoji. Sasa na mimi ni mbunge natokana na Chama cha Mapinduzi. Hivyo uwepo wangu mimi manake Chama cha Mapinduzi kimefanya mkutano. Kwa sababu kwenye mikutano ile pia tulikuwa na viongozi wa chama ambao walikuwa na nani. Sasa swala la kukagua miradi ni la kikatiba ambalo ni jukumu la viongozi wa chama kufanya hivyo. Tuangalia sisi na kuikagua serikali kama inatekeleza ahadi zake ambazo imewaahidi wananchi.
Neno lako sasa mheshimiwa kwa wananchi kule jimboni, kwa Tanzania kiujumla, kwa wanakahama kiujumla.
Neno langu mimi kwa wananchi wa jimbo langu na wana Kahama, kama unavyoona Kahama ni kubwa, inazidi kukua sana. Tunamuomba Mheshimiwa Rais aweze kutuangalia kwa namna moja ama nyingine, atupatie mkoa. Lakini katika maeneo yetu, halmashauri zetu, hasa halmashauri ya Msalala ni halmashauri ambayo kimsingi sasa tumejipambanua kiuchumi, tuko vizuri. Kwa hiyo tukipatiwa wilaya pia na yenyewe itakuwa ni nzuri, na tunajipanga, tunaendelea jitihada za kuhakikisha kwamba tunakuwa wilaya. Kwa hiyo neno langu mimi kwa wananchi watulie. Sisi viongozi wao tuko vizuri, tumejipanga vizuri kutekeleza yale ambayo umetuamini kwa miaka 5. Hao wengine kelele hizi za chura zimungubeshi ng'ombe kunywa maji.
Asante sana Mheshimiwa Idi.
Mimi naitwa Daniel Sillo, ni mbunge wa jimbo la Babati Vijijini mkoani Manyara. Asante sana. Niseme tu kwamba hali ya siasa baada ya wenzetu vyama mbalimbali vya siasa kuruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara inaendelea vizuri. Inaendelea vizuri kwa sababu kila chama kitaeleza yale ambayo kinafikiri ni sahihi kwa kuyasema, lakini ni kuhakikisha kwamba sisi, mimi kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi, kuna kazi kubwa sana inafanyika sana ndani ya serikali kwenye majimbo yetu. Kwa hiyo yatakayosemwa Ni sawa sema, lakini na sisi pia tunayo ya kusema, kwa sababu sisi tuna mkataba na wananchi, kwa maana kwamba tuna ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi 2025 ambayo mle ndani imeainisha maeneo mbalimbali ambayo ya utekelezaji. Kwa hiyo sisi kwa sababu tumetekeleza maeneo mengi, basi na sisi pia tuna fursa ya kusema mengi ambayo serikali yetu imefanya ndani ya miaka hii mitano.
Mheshimiwa mbunge, wewe ni mwanasiasa moja kwa moja, yani unaingia kwenye zile shughuli za kisiasa moja kwa moja. Pengine shughuli za kisiasa sasa zipoje hasa baada ya kuruhusiwa hizi huko hasa majimboni?
Sasa shughuli za siasa ziko vizuri, zinaendelea kama kawaida, kama nilivyosema, siasa inaenda kwenda vizuri, watu wameruhusiwa kuzungumza. Basi na sisi kama wanasiasa pia, na mimi kama mwanasiasa hata jimboni kwangu pia nitaendelea kuzungumza, kwa sababu ninao mengi pia kusema ambayo tumeyatenda wakati katika uongozi wetu.
Pengine sasa mheshimiwa, wito wako sasa kwamba ni nini sasa kifanyike, lakini pia wito wako sasa baada ya hili kuruhusiwa kwa viongozi wote kiujumla, wewe ukiwa ni mheshimiwa mbunge wa lile eneo, una dhamana ya kuongoza wale wananchi lakini pia kwa Tanzania kiujumla.
Asante sana. Wito wangu kwa kweli mkubwa sana kwa wanasiasa wenzetu, tufanye siasa safi, siasa na lugha za kistaha, kwa sababu sisi wote ni viongozi na sisi wote ni wawakilishi wa wananchi, na sisi tuna kazi kubwa ya kusimamia wananchi. Kwa hiyo tufanye siasa ya kistaha kabisa bila kutumia lugha za matusi. Tutumie maneno mazuri, lakini kwa nia njema ya kuwasaidia wananchi wetu, kwa sababu ndio kubwa tulilonalo sisi kama viongozi.
Mheshimiwa, tumeona wenzetu wa CUF wameanza mikutano, wenzetu wa Chadema wameanza, pamoja na vyama vingine kiujumla wameanza mikutano. Tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tunaelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Pengine wewe unaionaje hasa hali?
Kama nilivyosema, hali nzuri, hali nzuri. Fursa zimetolewa, watu waseme yale ambayo wanayaona, na sisi kama nilivyosema, sisi hatufanyi tu, sisi tumefanya kazi. Kwa hiyo hatufanyi kazi kwa ajili ya uchaguzi. Uchaguzi ukuja utatukuta na tutasema yale ambayo sasa tumeyafanya. Na nitoe tu wito kwa Watanzania kwa ujumla kwamba haya yaliyoruhusiwa ni mambo mema kabisa, ni uhuru wa watu kusema. Kwa hiyo na iko kikatiba, kwa hiyo watu wawe huru kusema, lakini sisi tufanye kazi na mwisho wa siku tutasema yale ambayo tumeyatenda.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.